9, 2019. Tuko kwenye exclusive interview, lakini tupo na Ismail Jussa, kiongozi pia kupitia chama cha ACT Wazalendo. Atatuambia nafasi gani ambayo anaimiliki, lakini pia kikubwa zaidi tunataka kufahamu pia kuelekea uchaguzi mdogo huu wa serikali ya mitaa, ana kipi pia cha kuzungumza.
Asante. Mimi nimeteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya mikakati, usimamizi na ufuatiliaji ya ACT Wazalendo, na tupo hapa kwa ajili ya kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya chama ambayo pia inategemewa ndio ithibitishe rasmi uteuzi wa watu mbalimbali ambao ulifanywa hapo kabla. Na kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa tumejipanga kama vyama vingine vingi ambavyo vina usajili wa kudumu kushiriki katika uchaguzi huu ambao ni muhimu, kwa sababu kama tunavyojua sote kwamba demokrasia inaanzia ngazi za chini kabisa, na viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji ndio hasa ambao wana mkabala moja kwa moja na wananchi na ndio wanaohudumia katika mambo yao ya kila siku madogo madogo katika mitaa yao, vijiji na vitongoji. Kwa hivyo kwa msingi huo unakuta kwamba ni uchaguzi muhimu sana. Kwa hivyo sisi kama chama tumejipanga vizuri, na kwa muda mrefu tulikuwa tukitekeleza mikakati ambayo tumeipitisha kwa ajili ya kupeleka huko chini, kwa sababu chaguzi kama tunavyojua mara nyingi zinasimamiwa huko chini, lakini ni majukumu ya chama ngazi ya taifa kutoa miongozo na kuelekeza. Kwa hiyo tumelifanya, tumepeleka miongozo, tumefanya mafunzo na mengine yanaendelea, lakini pia tunajiandaa wakati ukifika kushiriki kikamilifu katika kampeni kuhakikisha kwamba wananchi wanajiandikisha, kwa sababu kama tunavyojua kwamba katika uchaguzi huu wanaopiga kura sio wale ambao wamo katika daftari la kudumu la wapiga kura ambalo linaratibiwa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Wanaopiga kura katika uchaguzi huu ni wale ambao wanaenda kujiandikisha katika mtendaji wa ama mtaa au wa kijiji au wa kitongoji. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi waende, kwa sababu ushiriki ndio jambo la kwanza la msingi kabisa katika uchaguzi huu.
Jussa, ulikuwa kiongozi pia wakati ulipokuwa upande wa chama cha wananchi CUF, ulikuwa mbunge na ni mtu ambaye tuliweza kukusikia sana, lakini hapa kati hukuweza pia kusikika pia. Nini ilikuwa ni tatizo zaidi? Kwa sababu haukuwa mbunge ama nini sababu?
Kusikika nadhani nasikika, inategemea ni jukwaa gani. Kama ulivyosema huko nyuma niliwahi kuwa mbunge, nikawa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, na kupitia Baraza la Wawakilishi tukawa pia wabunge katika bunge maalum la katiba lile. Kwa hivyo hiyo ilikuwa inatupa fursa ya kuzungumza katika vyombo hivi ambavyo mara nyingi vinapata nafasi ya kusikika zaidi. Lakini vile vile tulikuwa na shughuli nyingi za kisiasa, mikutano ya hadhara, vikao vingine mbalimbali vya chama. Sasa kama tunavyojua kwamba kwa miaka 4 sasa shughuli hizi za kisiasa kinyume na katiba zimepigwa marufuku. Hakuruhusiwi mikutano ya hadhara, hakuruhusiwi hata vikao vya ndani vingine vinakuwa vinaingiliwa. Kwa hivyo unakuwa kwamba una nafasi chache, na ndio maana utakuta kwamba kama alivyosema baadhi ya watafiti na wataalamu, utakuta sasa hivi wengi wamekuwa wanatumia jukwaa la mitandao ya kijamii kuwasiliana na umma, na mimi huko nafikiri nasikilikana sana, lakini katika kama ulivyosema fursa nyingine zimekuwa ni chache sana, lakini napopata fursa kwa mfano kualikwa katika vipindi mbalimbali vya radio, television, huwa tunakuwa tunashiriki na huko nasikika.
Na mipango yako ikoje? Kwa sababu ulishakuwa mbunge kama hivyo, ulishakuwa pia mwakilishi, mipango yako ikoje? Kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi ya sasa hivi serikali ya mtaa, lakini tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ule wa 2020.
Kwa binafsi kwa sasa hivi sijajiwekea nini malengo yangu katika uchaguzi mkuu unao kuja. Sasa hivi azma yangu na hamu yangu kubwa ni kukisaidia chama chetu hichi ambacho tumejiunga nacho cha ACT Wazalendo kuona kwamba kinakuwa kwa kasi, kwamba kinakuwa imara zaidi, kwamba kinajijenga kitaasisi, kinajiandaa kimikakati kwa ajili ya kuweza kuwa na nafasi muhimu katika uendeshaji wa siasa za nchi yetu. Kwa hivyo zaidi kwa nafasi hii ambayo nimeaminiwa na kupewa, jukumu langu ni kukisaidia chama kupanga na kutekeleza mikakati ya chama. Kwa hivyo nimejikita huko zaidi, na nadhani kwamba mabadiliko yanaonekana. Nadhani kwamba tutafanya kazi kubwa zaidi tunakokwenda kukijenga chama, kwa sababu mwisho hata kama una dhamira binafsi iwe ya wewe mwenyewe au wengine kugombea, nafasi ya kufanikiwa katika uchaguzi inategemea umejenga chama kiasi gani kuwa imara na kiweze kuwa na wafuasi wengi zaidi, kikubalike na wananchi, kiwe na sera ambazo zinatambulikana. Kwa hiyo nadhani huko ndo tumejikita zaidi, na moja katika mwelekeo wetu katika miezi michache ijayo tutaonekana kwamba tunakamilisha chaguzi ndani ya chama. So kama unavyojua kila miaka 5 lazima chama kichague viongozi wake. Zimeshaanza katika Ngazi za chini huko katika matawi, katika kata na wodi kwa upande wa Zanzibar, ngazi ya jimbo na ngazi ya mikoa vile vile. Baadaye tutakuja ngazi ya taifa. Nafikiri tukishapanga hiyo safu sasa tutajielekeza katika uchaguzi mkuu. Kwa hivyo kwa sasa hivi malengo binafsi tumeweka upande, kwanza tukijenga chama kama taasisi ili yoyote ambaye atasimamishwa na chama kugombea nafasi yoyote aweze kufanya vizuri. Na ACT naamini tukishirikiana na vyama vingine makini vya siasa tuna nafasi ya kujenga umoja na ushirikiano wa dhati ambao unaweza kabisa kuiangusha CCM katika uchaguzi mkuu wa mwakani.
Kwa kujenga chama nafikiri inahitaji muda mrefu zaidi, na mlitumia muda mrefu zaidi kuijenga pia CUF ambayo wengi wameiona kama vile ambavyo ilivyokuwa. Sasa mmeingia ACT sasa hivi, unahisi ni muda gani ambao mnaweza kutumia kukijenga ACT na kiweze kupata nafasi kama ile ambayo ilikuwa CUF kipindi kile?
Nadhani tuseme moja kwamba kuna siasa za bara na siasa za Zanzibar. Kwa Zanzibar nadhani ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu takriban wanachama wote waliokuwa wa CUF wamehama na sisi. Tulipotangaza ile kitu tunachoita kushusha tanga na kupandisha tanga, takriban wanachama wote ambao walikuwa na CUF Zanzibar wamehama. Na maana sasa hivi unakuta CUF kwa Zanzibar hata huioni. Karibuni alikuja nafikiri mhadhiri mmoja kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa akasema kwamba ametembea Zanzibar nzima amekuta bendera mbili tu za CUF. Kwa hivyo kwa hakika kwamba watu wamepoteza imani kwa sababu wanaona wale ambao wamekishika chama kile hawakilishi matakwa yao, hawakilishi matarajio yao, wanaona zaidi kama ni vibaraka wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo wale wamehamasi. Kwa hivyo kwa Zanzibar hakuna kazi kubwa. Ni kwamba
Lakini Jussa, kwa nini hii imekuwa hivi kwa upande wa Maalim? Kwa sababu tumeona huko nyuma walitoka watu kadhaa, alitoka Ahmed Rashid kuondoka katika sehemu nyingine, lakini haikuwa kama hivi ambavyo ilivyokuwa pia Maalim. Maalim ameondoka, kaondoka na watu na kaondoka pia na nyinyi ambao mlikuwa naye pia ndani ya CUF. Kwa nini hasa imekuwa kwa Maalim hivi? Na nyinyi kwa nini mmeamua kumfuata Maalim kama Maalim na si kwenda sehemu nyingine?
Jawabu lake ni sahihi, nadhani ni rahisi kwamba ukiona kiongozi anaaminiwa na watu ni kwamba amewajengea imani na anawakilisha matarajio yao. Kwa hivyo nachoamini ni kwamba Wazanzibari kwa jumla wamejenga imani. Tusisahau Maalim Seif huyu alishinda uchaguzi wa mwaka 2015 mpaka ikabidi tumia uchaguzi kufuta uchaguzi. Sasa mtu ambaye aliaminiwa na wananchi wa Zanzibar kuweza kuwaongoza awe rais wao, mtu huyo huwezi kumtoa katika nyoyo za watu kirahisi. Na Maalim Seif ameongoza mapambano ya kudai demokrasia, mapambano ya kudai haki Zanzibar kwa muda mrefu sana. Watu wamejenga imani, kiongozi ambaye alikuwa na nafasi kubwa sana. Maalim Seif alikuwa waziri kiongozi wa Zanzibar kuanzia mwaka 84 hadi mwaka 88. Akaweza kufukuzwa na bado akasimamia kile ambacho anakiamini. Ameingia katika serikali moja ya kitaifa, alikuwa ni makamu wa kwanza rais. Angelikuwa ni mtu binafsi, baada ya uchaguzi ule kufutwa, angeamua kurudi katika uchaguzi unaoitwa marudio, angeweza kurudi kwa makamu wa kwanza rais, yeye mwenyewe akanufaika pengine, lakini amekubali kusamehe yale kwa sababu alijua kwamba Wanazanzibar wanachotaka si kuwa na Maalim Seif makamu wa kwanza rais, lakini anataka mabadiliko ambayo yataongozwa na yeye na wenzake. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo watu wamejenga imani naye sana, na kwa sababu hiyo ndio maana wananchi na sisi tulikuwa naye tumehama naye, na hilo halikutokea kwa wengine kwa sababu wengine hawakuonekana kwamba kweli wanawakilisha matarajio ya Wazanzibari, walionekana zaidi ni watu wa binafsi wanaosimamia maslahi yao binafsi.
Lakini Chadema ni watu ambao mlikuwa nao karibu kwa kile kipindi na watu walikuwa wanatarajia wengi kwamba saa nyingine labda mngeweza kutoka na kwenda pia Chadema.
Nadhani hili limejibiwa mara nyingi na Maalim Seif na hata sisi wenyewe, hata mimi niliwahi kulizungumza kwamba tulipokuona kwamba tunakuelekea mwelekeo ni kwamba mahakama isingetenda haki. Tulikuwa tumefanya utafiti wa kutosha, na bila shaka wanasema Waswahili kwenye vingi kimoja huchagulika. Kwa hivyo tulivipitia vyama vingi tukazungumza navyo na kushauriana nao, tuliangalia katiba zao, tuliangalia mifumo yao ya uongozi, na hatimaye tukaona kwamba tunaweza kufanya siasa zetu vizuri zaidi katika jukwaa la ACT Wazalendo. Lakini kusema hivyo haina maana kwamba tunawaona wengine labda kwamba ni mahasimu zetu. Sisi tunaamini, na usisahau CUF ilipokuwa chini ya Maalim Seif ilikuwa ni mwega mkubwa sana, na ndiye nafikiri sisi tulikuwa zaidi ndio muhimili wa UKAWA, Umoja wa Katiba ya Wananchi, na tulishirikiana zaidi na Chadema, NCCR na NLD katika uchaguzi mkuu uliopita. Kwa hiyo naamini kwamba hilo lipo, na kama utakumbuka kwamba miezi michache kabla ya hii kazi ya kushusha tanga na kupandisha tanga, mwezi Disemba mwaka jana tulifanya kikao pale Zanzibar ambacho Maalim Seif alikiandaa na kualika viongozi mbalimbali. Tukatoka na azimio la Zanzibar ambalo lengo lake lilikuwa ni kuendeleza ushirikiano katika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo nachoamini kwamba jitihada hizo zimeanza, zitafanyika. Kwa hivyo pamoja na kwamba hatukuhamia Chadema, tumehamia katika ACT, lakini mazungumzo yanafanyika, tutashirikiana, na mimi naamini Watanzania ambao wamechoshwa na ahadi hewa za CCM. Wamechoshwa na mabadiliko wanahubiriwa juu ya majukwaa, lakini katika maisha yao hawayaoni. Wanataka kuona vyama vinashirikiana, na si tu vyama vya siasa, lakini pia Watanzania wengine wenye ushawishi mkubwa wanawakilisha asasi za kiraia, makundi mbalimbali mengine ya kijamii kuweza kushirikiana pamoja ili kuleta mabadiliko mwaka 2020. Kwa hivyo mimi naamini kwamba tutashirikiana pamoja, sisi Chadema, NCCR na vyama vingine na watu wengine kutoka makundi mbalimbali ya kijamii kuweza kuleta mabadiliko ambayo Watanzania wanayataka mwakani.
Okay. Moja ya vyama ambavyo tayari vimeshaanza kutangaza nafasi zile wa viongozi wa vyama hivyo vya siasa ambao tayari wameshaanza kuonyesha nia ya kugombea urais kwa upande wa Tanzania kwa ujumla. Tukija huku Tanzania bara ni ACT Wazalendo, Zitto Kabwe ameonyesha pia nia yake ya kutaka pia kugombea urais. Lakini ndugu yetu pia kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu ametangaza pia nia. Vipi kwa upande wa Zanzibar? Hamjakaa labda kutafakari kuna mtu yoyote ambaye mnahisi kwamba huyu anaweza kusimama pia na yeye mwenyewe kwa upande wa chama chenu kwa sasa hivi?
Nadhani kwanza kama ulivyosema, sio kwamba vyama vimeshapitisha wagombea. Ni watu binafsi wanachama wa vyama hivi ambao wametangaza nia ya kutaka kugombea ikiwa wataaminiwa na vyama vyao. Wamewataja watu wawili, ndugu yetu Zitto Kabwe katika ACT Wazalendo, lakini pia na ndugu yangu Tundu Lissu kupitia Chadema.
Tundu Lissu.
Sasa naamini na wengine vile vile watakuja, na naamini mwisho tunawaamini katika ushirikiano tutampata mgombea mmoja ambaye atawakilisha vyama hivi makini kuweza kutuwakilisha sote kama tulivyofanya mwaka 2015.
Lakini unaonaje hawa?
Lakini kwa upande wa Zanzibar, umeniuliza Zanzibar mpaka sasa hivi nadhani kwa sababu ile nguvu ya upinzani ni kubwa sana, hakuna shida ya kwamba nani akisimama anaweza kushinda. Kwa bara pengine kuna swala la kuunganisha nguvu, lakini Zanzibar inaaminika kabisa kwamba upinzani umeshaonesha kwamba unaweza kushinda. Kwa hivyo hakujajitokeza mtu mpaka sasa hivi. Hata Maalim Seif ambaye amegombea mara nyingi ameulizwa karibuni, amesema kwamba bado hajaamua. Kwa hiyo nadhani wakati ukifika watajitokeza watu, na niseme kwamba wako watu wengi sana ndani ya ACT Wazalendo ambao wanaweza kugombea na wakawa wagombea wazuri kabisa wa kuweza kuiangusha CCM kama ambavyo tuliangusha 2015 na kama ambavyo tulishinda mara nyingi huko nyuma. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi kwamba tutapata wagombea wazuri wakati ukifika.
Okay, na vipi kuhusiana na baraza la wawakilishi? Kuna sheria ambazo tunazisikia pia zimepitishwa, huenda labda umezisikia. Tunasikia kwamba wanasema kwamba ili mtu aweze pia kugombea nafasi ya urais kuna umri fulani ambao umewekwa, umri ambao inawezekana pia labda ukambana pia mahali mkuweza kusimama tena katika kugombea kwake urais. Mmezisikia hizo, na kama mmezisikia mipango ikoje?
Kwanza si sahihi, hakuna sheria hizo. Walikuweko baadhi ya wajumbe katika vikao vyao huko ambao walitamka hilo, lakini yalipofanyika marekebisho ya sheria hilo halikuguswa. Lakini vile vile kama unavyojua swala hili limo ndani ya katiba ya Zanzibar, na pamoja na marekebisho ya nafikiri kama vifungu vile ambavyo vilifanywa, hili halikuguswa. Kwa hivyo hili limekuwa liko linazungumzwa sana, najua hasa upande wa bara kumejenga hizo hisia, kwa sababu kuna mjumbe mmoja alizungumza, lakini kwa upande wa sheria, katiba bado ziko vile vile kama ambavyo zilikuwa. Kwa hivyo nadhani hatuna tatizo kwamba yoyote ambaye atapitishwa iwe Maalim au mwingine anaweza kugombea na akatuwakilisha vizuri.
Labda swali langu la mwisho Jussa, tunafahamu kwamba nyinyi ni wapinzani, lakini asilimia kubwa ya wapinzani ni watu ambao wamekuwa wakitumia muda mwingi sana kuikosoa serikali. Kwa nini hata katika yale mazuri wapinzani wamekuwa ni wagumu sana kuisifia serikali?
Nadhani ndugu yangu usitegemee chama cha upinzani katika nchi yote duniani kikafanya kazi ya kusifu serikali. Mnakwenda katika uchaguzi, mnaomba ridhaa. Anayechaguliwa maanake wananchi wamempa mamlaka ya kukusanya kodi zao ili awaletee maendeleo. Huyu ndio mwenye dhamana ya kuwaletea huduma mbalimbali. Na mara nyingine watu tunapotosha, tunasikia vyama vya upinzani havileti maendeleo. Chama cha upinzani si kazi yake kuleta maendeleo. Aliyepewa jukumu la kukusanya kodi za wananchi ndio anatakiwa azitumie kodi zile kuleta maendeleo. Wale ambao hawakupewa ridhaa, manake wamechaguliwa na wananchi kufanya kazi ya kuwachungia serikali ambayo iko madarakani kwa niaba yao. Na hilo jukumu la upinzani. Sasa usitegemee mtu ambaye amewekwa ni mchunga ukategemea kwamba atafanya kazi ya kusifia. Kazi yake ni kuonesha mapungufu yako wapi, ili yule ambaye ana dhamana, yule ambaye anakusanya kodi aweze kufanya vizuri zaidi. Na mwisho, vyama vipo katika soko la ushindani. Kwa hivyo kama ambavyo CCM hata siku moja hutasikia akisifia mazuri ya upinzani. Kazi yake atakuwa na vibomoa vyama vya upinzani na kujisifia yeye, na vyama vya upinzani tutafanya kazi ya kuibomoa CCM, sababu mwisho wa siku taka wananchi watupime kati yetu sisi nani wanamuona ana nafasi nzuri zaidi ya kubadilisha maisha yao na kuweza kuwafikisha pale pazuri zaidi kuliko pale ambapo wapo. Kwa hivyo sisi tunapofanya jukumu la kukosoa, tunafanya wajibu wetu ambao ndio wajibu wetu kikatiba Wa kuichunga serikali ambayo ndio inakusanya kodi za wananchi. Sisi hatukusanyi kodi za wananchi.
Shukran sana na chochote kizuri kwenda kwa Tanzania ambao wanakuangalia sasa hivi. Cha mwisho.
Mimi nawaomba tu kwamba kama tulivyosema, kwa muda wa miaka nadhani sasa hivi 43 tangu mwaka 77 CCM iko madarakani, na wameona kwamba pamoja na tambo nyingi majukwani na maneno mengi, lakini maisha yao yamezidi kuwa magumu na mabaya kila siku. Wanaahidiwa njozi nyingi lakini hawazioni. Tunadanganywa kwa kwamba tunanunuliwa ndege, lakini masuala ya msingi huko chini, kwa mfano milo yao mitatu kwa siku, kuweza kupata pala pazuri pa kuishi, kuweza kupata ajira, huduma za afya, huduma za elimu, huduma za maji safi, huduma za umeme, zote ziko hoi bin taabani, hakuna ambacho kimebadilika. Na ndio maana nadhani wananchi wamekata tamaa. Kwa hivyo niwaombe kwamba tuna fursa nyingine ndani ya miezi michache ijayo mwakani kuweza kuamua tena. Niwaombe wa Tanzania wamefika pala waipumzishe CCM ili ijifunze labda ikiwa chama cha upinzani na kuvipa nafasi vyama hivi vya mageuzi kwa umoja wetu tuweze kubadilisha haya maisha yao. Kwa hiyo niwaombe watuunge mkono ACT Wazalendo, waviunge mkono vyama vingine ili kwa pamoja tulete mabadiliko ambayo wamekuwa wakiyatamani kwa muda mrefu sana.
Shukrani sana.
Asante.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Inshallah, you'll find.